Mwili wa afisa wa KWS aliyepotea mwezi Agosti mwaka uliopita umetambuliwa kuwa miongoni mwa ile iliyoopolewa kutoka mto Yala. Hii ni kulingana na uchunguzi wa msimbojeni wa DNA kuthibitisha kuwa mwili huo ulikuwa ni wa Francis Oyaro. Safi Godana Mamo anaarifu.
Kulingana na familia yake, Francis Oyaro, afisa wa KWS ambaye alikuwa akifanya kazi kaunti ya Marsabit, alitoweka mnamo Agosti tarehe 28 mwaka jana alipokuwa akielekea nyumbani kwake Nakuru kutoka Nanyuki baada ya kushuka kutoka kwa gari la kazini na kupanda lingine la usafiri wa umma.
Went missing on 28 August last year. We've been up and down looking for Francis. But today we've been told that Francis is no more.
Kulingana na mkewe Veronica Owuor, Francis alitolewa kwenye gari hilo na watu waliojitambulisha kuwa maafisa wa polisi na papo hapo mumewe akawa hapatikani tena.
I just want to ask God to give us the strength we deserve this mourning period, because I have little the young ones. I don't know what I'll tell them. I've been lying to them that daddy ameenda kazi mbali, penye network haipatikani, but one day he will come back.
Baada ya juhudi zao za kumpata jamaa yao kuambulia patupu, familia ya Francis wakakubali uchunguzi wa DNA kufanyika pamoja na familia zingine zilikuwa zimeandikisha taarifa za jamaa zao kutoweka. Hii ni baada ya serikali kupata miili zaidi ya 25 kwenye mto Yala. Viongozi wa eneo hilo akiwemo mbunge wa Rarieda Otiende Amollo sasa wanasema ni jukumu la maafisa wa polisi au serikali kuwaeleza Wakenya na jamaa zake aliyemuua Francis Oyaro ili haki ipatikane. Safi Godana Mamo, Runinga ya Citizen.